Kwa hivyo nasema wacheni kuchokoza mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga. Si namna hiyo? Wawache kumchokoza. She has a right to speak her mind. She has a right. Every Kenyan has the right. But William Ruto has realized he thought that Luo Nyanza was going to go his way. I want to assure him, ODM will follow the majority where Kenyans want to do William Ruto one term. Si namna hiyo? Wakili Ndegwa Njiru has written to IEBC on several things. The right to information is a constitutional right. Tutaenda sisi zote as a united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. They do not accept it. Therefore, Wakili has written the right to information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marjan, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. We also saying Smartmatic, they have been quoted upande wa Venezuela na kwingineko na kwingineko, messing up the whole nation as what happened in 2022. Healthcare, of course, is a mess. Sha, she, sha, something. Hii kitu haifanyi. We had a working model which needed just simple marekebisho. Kwa hivyo watu wetu, kwanza tuko nyumbani. Mimi nitaenda safari. Na hii safari naomba tu mniombee. Ukame umeingia. Watu wetu wa Northeastern tumekutana malori, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Eugene, inabeba nyasi kupelekea tangamia zisikufe Mandera na kwingineko. Nampongeza Mheshimiwa Rigathi because ameongea ukweli kwamba badala ya devolution it take root in the northeast. Viongozi ambao wanachaguliwa kule wanakula pesa, wanaenda kuwekeza Nairobi na watu wanabaki hata bila mashule. We will be going to northeast, to Mandera, to Garissa, to Wajir, tuwapelekea angalau tuambie tuko pamoja nao. Because they are part of this country. Nobody should be left behind. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali useme machifu waende watafute watoto wapeleke shule kwa nguvu. This is not colonial time. Ni kwa sababu wazazi hawana pesa. Ni kwa sababu wazazi hawajui watoto waende wapi. Ile education, mwalimu huyu shemeji alisema was minister for education. We were certain about what to do. University funding was deliberate. We started the Higher Education Loans Board and I appointed the current governor of Baringo, by the way, was the first chief, Cheboi, I think Cheboi. Yeah, Cheboi was the first CEO of Higher Education Loans Board. Tukafanya mambo hayo. Education, we even had something I personally commissioned and of course guidance wakati wa Mzee Moi, which we call ticket. Now, hii education system, walimu ukipelekea watoto hawajui curriculum iko vipi, wao wenyewe wanataka usaidizi. Now there's total confusion. I don't blame the Minister for Education. I blame his boss because ame cause confusion kwa mambo yote haya. So we will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula, hii pesa yote wamekula inatosha. Ingine wanafanya maajabu kusema mnapeleka nyinyi Singapore. Before you take people to Singapore, education is basic. You cannot take people the next step without giving them proper quality education. That will be our mission. We are not talking about united opposition. We are taking over the government from William Ruto next year.